Ndio maana kuna wakuta kuna madamu wanawafanyia wafanyakazi vitu ambavyo nikikusimulia, ndio maana kuna wengine wanaacha kazi kutokana na kero kama hizo. Mtu unaweza kuacha kazi hivyo.
Ndugu zanguni, karibu na karibu tena Happy Housekeeper, Happy New Year. Bila shaka tumeuona. Binafsi namshukuru Mungu nimeuona, niko mzima wa afya, nina furaha, nina amani moyoni, eh? Namshukuru Mungu kile ambacho kilinileta, Mungu ameniongoza, nimefanikiwa.
Nimeweza wewe, nimeweza wewe, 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 nimeweza Shagala, nimeweza wewe, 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 nimeweza.
Wale ambao mmefanikiwa kutimiza yale ambayo yaliwaleta, semeni asante Mungu. Wale ambao hamkufanikiwa kutimiza yale mwaka uliopita au kwa kipindi kile ambacho umepanga, sema asante Mungu, kwa sababu bado una muda wa kutimiza. Ikiwa bado uko kazini, endelea kumwomba Mungu, pangilia vizuri bajeti yako. Mungu atakusaidia, niamini nakwambia, wala usikimbizane na mtu. Kama unaniangalia kwa mara ya kwanza, naitwa Happiness, mfanyakazi wa ndani. Niko hapa kuzungumzia masuala ya wafanyakazi wa ndani, changamoto, story za kufurahisha, za kusikitisha, mafanikio pamoja na fursa zilizopo Uarabuni na popote. Wale ambao mmesubscribe, Mungu awabariki na mnarudi tena kuangalia video zangu, asanteni. Nawaomba endeleeni kuangalia video zangu, kushare video zangu na msisahau kulike jamani. Kuna kialama kimekaa hivi. Like, kila unavyoangalia video yangu like. Yaani huchajiwi kitu chochote ukilike hapo. Unanisaidia mimi chaneli yangu kuzidi kukua. Haya ndugu zanguni, eh? Leo niko hapa kuzungumzia hii mada inavyosomeka. Hivi ni kwa nini baadhi ya mabosi wanatumikisha watu kama mashine au kama mapunda? Ni kwa nini? Awali yoyote niseme, sio wote wabaya na sio wote wazuri popote duniani, ieleweke hivyo. Tunaongea haya ili wale ambao wanafanya mambo ambayo yanawaumiza wafanyakazi, Mungu awasaidie wabadilike. Ndio maana tunaongea. Siongei kuwakashifu watu, hapana. Yako haya mambo. Kuna moja ya video yangu niliongea kwamba maajenti mnawachaji pesa nyingi sana hawa mabosi. Kinachotokea, yeye akishatoa ile pesa inamuuma. Kwa hiyo ikimuuma, kazi ambazo atamfanyisha mfanyakazi ni za kulipiza kisasi. Nilikuwa naongea na madamu wangu juzi kati hapa, alikuwa ananiambia Afrika wanaletwa hapa kwa gharama kubwa. Kwa nini? Halafu tena wakasema Tanzania kule kwa pesa ambayo tunalipwa hapa kwa Tanzania ni hela kubwa sana. Kwa nini sisi wawachaji wa Arabu pesa hizo nyingi sana kutununua na kutulipa mishahara kuanzia 700,000? Kwa nini? Umeona? Na akasema hivi 120 kwa mgeni na hata mzoefu. Nikamuuliza, mtu amefanya kazi miaka 8 alipwe 700,000 sawa na mgeni, hivi hiyo ni sawa? Tunapiga tu story. Nikamwambia tunamwachia Mungu, haina shida, ya maisha tu, kwa sababu maisha ya saizi na ya zamani yamebadilika. Akawa ananiambia zamani walikuwa wanalipwa 50 riali, sijui 60, mwisho saizi mwisho 80, 100. Nikamwambia mtu mwenye uzoefu kamlipa hiyo hela si sawa. Akasema serikali inawachaji pesa nyingi sana kuwaleta wafanyakazi hapa. Nikamwambia sasa haya ni matatizo ya serikali, mfanyakazi ndio anayeumia. Nilisema hichi kitu, jamani, angalieni vile mnavyowachaji pesa nyingi hawa watu, ndivyo watakavyokutumia sisi kama magari bovu. Na akawa anasimulia kuna mfanyakazi wa taifa jingine alimnunua kwa pesa nyingi sana. Baadaye mfanyakazi alienda likizo, akawa anataka amlipe riali 150, karibia 900,000. Akamwambia mimi siwezi kulipa pesa kama hiyo kwa sababu hufanyi kazi zote, zingine mimi nakusaidia. Mchana unapika basi. Saa nyingine watoto wanakaa wako na pampers asubuhi mpaka usiku. Ukiuliza alilala. Nyumba unakuta chafu, mimi mwenyewe nafanya, napika asubuhi na napika na usiku. Kwa nini nikulipe pesa hiyo? Ana point nzuri sana. Lakini akasema kitu. Nilikuwa nataka nimwambie sawa nitakulipa hiyo pesa, lakini angetua hapa Angeona ambacho ningemfanyia. Tunataka 150 eh? Sawa. Utadeki ule uwanja kule nje kila siku. Nitakuamsha ukadeki kila siku. Nikamwambia sasa ungefanya hivyo si wewe pia unapata hasara ya maji, si ndio? Akasema potelea mbali, haina shida, lakini Yesu ametaka hiyo 150. Naombeni muelewe hii pointi. Nini maana ya yeye kusema hivi? Ni kwa sababu hela yake inamuuma. Kwa hiyo kama amekupa hela nyingi, anataka ufanye kila kitu, yeye asiguse kitu. Hata kama ameenda kazini akirudi, agusi kitu, ananyoosha miguu. 150 inafanya kazi. Utanengeneka na mtoto, muda wa kulala ukifika, utaenda kumlalisha mtoto, wataenda kulala. Ndio maana kuna baadhi ya mabosi watoto wao wanalala na mashagala. Hiyo ipo. Kwa hiyo mgeni, fungua akili yako, jua linaweza likakukuta. Unapewa mtoto hata miezi 8, nasikia watu mtoto mdogo kabisa anayenyonya unalala naye, au watoto unalala nao. Sasa inategemeana ni kwa sababu gani. Kama unalipwa pesa nyingi, mwenzio roho inamuuma. Na saa hizi wameshajua, kwa mfano kama sisi Tanzania wanajua pesa tunayolipwa hapa kwa Tanzania ni pesa kubwa. Sasa mimi point yangu iko hivi. Sawa, pesa iko kubwa, lakini mjue kwamba majukumu yako makubwa pia na maisha yamepanda. Haiwezekani pesa ya mwaka 1990 ukalipwa sawa na saizi. Haiwezekani. Hata wao wenyewe wanalalamika saizi maisha yamepanda. Kwa hiyo sisi tuendelee kubaki tulipwe vile vile. Nilichomwambia tu mimi, tunamwachia Mungu. Kama bosi anafanya kumuumiza mfanyakazi kwa sababu ya pesa aliyoitoa, tunamwachia Mungu.
Ndio maana mabosi mnasemaga sisi tunachukia. Hivi inawezekana wewe unifanyishe kazi kwa kunikomoa, halafu baadaye uje mbele yangu unanichekea, unaonyesha sura ya kunichekea. Mimi nikuchekee? Mimi nisichukie? Mimi nina moyo gani? Nina moyo wa jiwe? Mungu, mnataka shagala awe anatabasamu, anafurahi, na unamfanyisha kazi kwa kumkomoa, na unajua unachokifanya, alafu mimi nikuchekee? Jamani, tu nafiki. Bosi maheluadhi wala sisi tuna mioyo kama yenu. Haiwezekani na haitakuja kuwezekana unifanyishe kazi kwa makusudi hivyo kunidekisha, na ninapoona kabisa pako pasafi unaniambia nifanye, au nimefanya napaona kabisa pako sawa, labda kitu kidogo tu unakuja unaniambia, au umekaa pale niko busy nafanya kazi za maana, unaniambia nikuletee kijiko au nikuletee maji. Bosi, Mungu apendi. Wallahi Mungu atalipa wale ambao mnafanya hivi kwa makusudi. Sasa ndo napata picha, kumbe kweli wako ambao wanafanya hivi vitu kwa makusudi. Yaani nasikitika, nafikiria sana. Nafikiria wale ambao wanayapitia, kumbe watu wanafanyiwa kwa makusudi wengine kwa sababu tu mtu unamlipa pesa nyingi. Kama huna uwezo wa kumlipa mtu pesa nyingi, sema. Sema mimi sina uwezo huo. Na kama ulimnunua kwa pesa nyingi, ongea ukweli kwamba nimekuleta kwa pesa nyingi, sina hela ya kukulipa nyingi. Baadhi ya Waafrika wengi sana mbona wanakuwa wavumilivu na wanatosheka. Lakini usimkomoe mtu kwa sababu amekuomba pesa nyingi. Huwezi chukua mwingine, mwache yule akalipwa pesa nyingi sehemu nyingine ambayo atachukuliwa vizuri kama binadamu. Mabosi, unafikiri nini ya faida yake? Mwisho wa siku ndo unakuta shagala anamzibua bosi, ndo magomvi ndani yanatokea, ndo chanzo. Huwezi ukanifanyisha kitu kwa makusudi afu mimi nikakichukulia poa, nikaona tu ni sawa. Sawa, mwingine ataendelea kulia, lakini atalia na Mungu. Adhabu yake utaikuta kwa Mungu. Unaambiwa ulete mfanyakazi kwa pesa nyingi, bosi, usimchukue mfanyakazi. Sasa kama una shida ya mfanyakazi, kwa nini umkomoe? Hebu fikiria na Mungu basi. Nawaomba tu. Unajua hata kama umechajiwa pesa nyingi lakini ukamfanyia mfanyakazi vizuri, Mungu na wewe atakulipa. Tuwe na mioyo ya kibinadamu. Simulia, ndio maana kuna wengine wanaacha kazi kutokana na kero kama hizo. Mtu unaweza kuacha kazi hivyo, huwezi kumaliza mkataba. Mtu unafanyishwa kazi kwa makusudi kukukomoa kwa sababu umedai mshahara mkubwa au umemleta kwa pesa nyingi. Atamaliza kazi? Atamaliza mkataba? Asante Mungu. Tunazidi kujifunza mengi. Ndio changamoto za maisha, lakini zinatuimarisha. Amini nikwambieni mabosi, changamoto ambazo mnawapa wafanyakazi.
Zinatuimarisha, ila mimi nawaomba tu tuwe na huruma, kuweni na huruma. Basi nawaomba, hutaki tutamwachia Mungu, hatuwezi kuwalazimisha, mna nguvu.
Haya matatizo mengine yanatengenezwa na serikali. Mabosi wanalalamika pesa nyingi, mnawachaji wa mabosi. Kama bosi analalamika kwamba wanachajiwa pesa nyingi, kinachotokea ukimkosa bosi ambaye ana roho ngumu, matokeo ndiyo haya. Umelala, umepumzika, unakuja kuamshwa. Muda wako wa kulala hawaujali kwa sababu ya pesa nyingi. Kwa hiyo basi, serikali zetu muangalie haya, mnavyowachaji pesa nyingi mabosi ndio mnatuumiza sisi. Kina Shagala, kama uko sehemu umetulia unalipwa mshahara wa kawaida na ukasema niongezewe pesa, fikiria vizuri sana. Muangalie na bosi wako. Je, ana utu? Kama ataitoa hiyo hela kishingo upande, itakutokea puani. Basi kwa kusema hayo, asante sana kwa kuangalia hii video. Bila shaka utakuwa umependa. Tafadhali usisahau kubonyeza neno like, subscribe na bonyeza kengele ili kila nitapokuwa na post au na upload video mpya uwe unapata taarifa. Wale ambao mnaniuliza kazi za wanaume, jamani, bado sijapata agent ambaye analeta wafanyakazi wa kiume Uarabuni, hasa wa Tanzania. Ni matatizo. Mimi sielewi shida iko wapi. Wenzetu wa Kenya wana maagent kibao wanaleta wafanyakazi wa kiume. Naombeni muendelee kunifuatilia. Nikipata agent au yoyote ambaye ananiangalia kama ni agent anapeleka wavulana, anapeleka wanaume, lakini awe mtu mwenye utu, asiwe tapeli. Kwa hiyo tuendelee kuwa pamoja. Subscribe usipitwe. Sitaki mtu anakuja kuniuliza inbox na niko hapa. Asante sana. Mungu akubariki sana. Mungu akutangulie. Wakina Shagala, Mungu awajalie afya njema. Mungu awatetee, awapiganie. Mungu awajalie amani mfanye kazi zenu. Asante sana. Ni mimi